Wamekanusha madai ya kuwepo kwa mbolea ghushi katika Bodi ya Nafaka na Mazao nchini NCPB. Wakulima hao wamesema hawajapata matatizo yoyote ya mbolea ya bei nafuu, ingawa wamelalamikia uwepo wa upungufu wa bidhaa hiyo muhimu, huku shughuli za upanzi zikishika kasi.
Huku baadhi ya wakulima nchini wakilalamika kuuziwa mbolea gushi walioinunua katika Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao, wakulima mjini Eldoret wamekanusha madai hayo.
Juzi tulisikia iko fake fertilizer, lakini tuliona kama hiyo fake fertilizer ni mambo ya transportation. Nafikiri hii mtu ya kufanya transportation ndio wanakuja kubadilisha njiani, ama sijui, hatujui.
Hata hivyo, kuna sintofahamu kati ya Bodi ya Nafaka na Mazao ambapo wakulima wamejikuta hawajui la kufanya baada ya kujulishwa kwamba mbolea yenye ruzuku haijawasili katika maghala hayo. Hili limepelekea baadhi yao kutumia nauli za ziada kusafiri mara kwa mara kutoka sehemu mbalimbali ili kutafuta suluhu mwafaka.
Tungependa tuambiwe ni shida iko wapi? Is it transportation ama ni ile tu tunaona umbwa ukitupia mfupa itakuwa tunapanua mdomo, tunapanua tu, tunaendelea kupanua tu, tukipata mbili tunaenda nayo, ikibaki tatu na hii jua yote. So we are asking Ministry of Agriculture, is it genuine for us to starve this way?
Aidha, meneja wa Bodi ya Nafaka mjini Eldoret amesema kuna ongezeko la wakulima wanaohitaji idadi kubwa ya mbolea na vilevile wanakabiliana na changamoto za usafirishaji.
Nikapata mbolea kunia 2 badala ya kunia 20. Meaning kuna shida na wale walikuwa na register mambo ya mbolea. Sasa wengi wa wale wengine wako hapa saa hizi hawajapata hata foja, hawajakuwa registered, hawajakuwa updated kwa hii mambo ya system.
John Matava, Look Up TV.
Viongozi